Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangaza Jumatano ya tarehe 17 kwamba mpango wake wa ushindi ambao unalenga kuleta amani nchini Ukraine, huku akiweka nchi hiyo kuwa imara na kuepusha mizozo yote iliyoganda baada ya mashauriano ya muda mrefu umekamilika. Zelensky anatarajiwa kuwasilisha mpango wake kwa Rais wa Marekani Joe Biden atakapohudhuria vikao vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Baraza Kuu la wiki ijayo. Ijapokuwa Zelensky anatoa taarifa ya kila siku kuhusu maendeleo ya mpango huo, ametaja tu maudhui yake kuwa inalenga kuweka mazingira ambayo yatakubalika kwa Ukraine ambayo imekuwa ikipigana dhidi ya Urusi kwa zaidi ya miaka miwili na unusu. Leo naweza kusema kwamba mpango wetu wa ushindi umeandaliwa kikamilifu. Hoja zote, maeneo yote muhimu ya kuzingatia na nyongeza zote muhimu za mpango zimefafanuliwa, alisema Zelensky katika anwani ya video mara moja. Jambo muhimu zaidi ni dhamira ya kutekeleza. Zelensky amesema hakuna njia mbadala ya amani, hakuna kufungia kwa vita au ghiliba yoyote ambayo inaweza kuahirisha uchokozi wa Urusi kwa wakati mwingine. Siku ya Jumanne, rais huyo wa Ukraine alisema katika mkutano na makamanda wakuu ulikuwa umetoa maudhui mazuri na yenye nguvu kwa jeshi, aina ambayo inaweza kuimarisha kwa kiasi kikubwa Ukraine. Zelensky ametumia kama msingi wa mazungumzo mpango wa amani uliowasilishwa mwishoni mwa mwaka 2022 ambao ni pamoja na uondoaji wa wanajeshi wa Urusi, urejeshaji wa mipaka ya baada ya Sovieti ya Ukraine na kuwajibisha Urusi. Mpango huu ulikuwa kitovu cha mkutano wa amani wa Juni mwaka huu nchini Uswisi ambao Urusi haikuhudhuria na mkutano wa pili unapangwa, huku Ukraine na washirika wake wakipendekeza kuwa Moscow inaweza kuhudhuria. Zelensky amekataa wazo lolote la mazungumzo wakati wanajeshi wa Urusi wako kwenye ardhi ya nchi hiyo. Urusi mara kwa mara imesema iko tayari kwa mazungumzo, lakini imefuta majadiliano wakati wa vikosi vya Ukraine viko katika eneo lake la Kursk. Rais huyo wa Ukraine wakati huu anafikiria kwamba endapo atawasilisha wazo hilo kwa rais wa Marekani Bwana Joe Biden ambaye anamaliza muda wake, ni wazi huenda likafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Aidha, wakati huu atakapoelekea huko nchini Marekani atakutana na wagombea wawili wenye nguvu kwa maana ya Kamala Harris pamoja na Bwana Donald Trump. Hata hivyo, kwa upande wake Bwana Donald Trump ambaye amekoswakoswa na kifo katika siku za hivi karibuni, ametangaza kwamba baada tu ya kuchaguliwa na kuwa rais kwa mara nyingine tena, basi katika masaa 24 atahakikisha vita ya Urusi na Ukraine inakwisha kabisa. Sasa Bwana Trump atatumia njia gani katika kumaliza vita hivi na ni nini ambacho Zelensky atamweleza Trump? Na je, njia hizi anazozieleza zitaendana na kile ambacho Donald Trump anazungumza au kile ambacho Kamala Harris amepanga katika masuala mazima ya mambo ya nje? Basi tuendelee kusubiri katika wiki zijazo ambapo Zelensky atakutana na viongozi hao huko nchini Marekani. Unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii uweze kuwa wa kwanza kupata habari hizi kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.